Bwana, mambo vipi na karibu. Hii ni The Highlands Creations East Africa na mimi ni Boy Times, mshikaji wako wa karibu kabisa ambaye anahakikisha mastori mazuri ya burudani yanakuwa hayakupiti exclusive kabisa kupitia hapa hapa kila siku za wiki, kuhakikisha kwamba haupitwi na stori nyingine zozote zile ambazo zinakuwa zinahusiana na masuala mazima ya burudani. So kabla ya kuanza, nakaribisha wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali fanya jambo rahisi tu la kiungwana, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kufanya hivyo tu mshikaji wangu utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa. Lakini pia hakikisha umelike pamoja na kucomment hapo chini. Tuache comment yako, tuambie chochote juu ya kile ambacho tumekizungumza hapa, na hii ni kumhusu msanii Mbosso Khan, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana tangu pale ambapo walitambulishwa katika game ya muziki wa Bongo Flava miaka ya nyuma kidogo, miaka ya mwanzo mwanzo mwa mwaka 2010 huko kuja huku juu, kutokana na kile ambacho amewahi kukifanya msanii Mbosso. So mara ya kwanza binafsi Mbosso niliwahi kumsikia katika ile ngoma ya Moto, au sio, kipindi hicho ya Moto Bendi inakusanya, na of course I'm very sure kwamba wengi wetu, au sio, hiyo ndio kwa mara ya kwanza tuliwahi kumsikia Mbosso katika ile muziki rasmi kabisa. Kipindi hicho anafanya kazi na ile ya Moto Band wakiwa Aslay, Beka Flavour pamoja na Enoch Bella, au sio, kipindi hicho hapo chini ya Mkubwa Fella. So muda unapaa, muda unaenda sana. Of course mwaka 2024 Mbosso ni tofauti kabisa, na hiyo ni baada ya kuingizwa ndani ya lebo ya WCB miaka kama michache iliyopita, na of course ameendelea kufanya poa kinoma noma siku hadi siku. Now kuna kitu ambacho wabongo tumekuwa hatuna muda nacho ama hatuna time nacho na hatukipi thamani ambayo inastahili, na hili sio jambo lingine bali ni issue ya live performance, jambo ambalo limekuwa likiwakosesha credit wasanii wengi tu kibao. Tunaweza tukawataja hapa kama kina Diamond, kina Zuchu, washawahi kufika huko mbele wakafanya vizuri sana. Of course ndio muziki wao umepenetrate umefika, lakini when it comes to performance wamefocus zaidi katika swala zima la kudance pamoja na choreography na zile sets za stage, lakini when it comes to singing in live, hiyo ni jambo ambalo kidogo limekuwa likiwapa changamoto, na of course sio mara moja wala mara mbili tumeshasikia watu kutokea nchi hizo za mbali, na mfano mzuri tu ni hapo majirani zetu plus 254 Kenya, ambapo wamekuwa wakisema sana kuhusiana na hili swala la wasanii wa Bongo kutokujali sana when it comes to live performance, na hiyo imekuwa ikiwatolea credit sana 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 kwenye career zao za muziki, ila lakini bila kuondoa heshima yao of course na ukubwa wao ambao wanao kwenye game ya muziki hapa Afrika. So kwa nini tumzungumze Mbosso? Tumzungumze Mbosso kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya, lakini kimekuwa hakipati credit kutokana na kile ambacho anastahili kwa hicho ambacho anakifanya. So live performance hapa Bongo kuna mafundi wengi sana. Tuna akina Alikiba, tuna akina Barnaba, tuna akina Christian Bella CBO, tuna Lady Jaydee, au sio, tuna akina Banana Zorro, tuna watu wengi, tuna legend mwenyewe kabisa TID, top in Dar es Salaam sasa hivi, sijui ni top in Dodoma huko, I don't know. Lakini pia tuna watu kama akina Ruby wanaimba vizuri sana, au sio, lakini pia kuna akina Qchila na wengine wengi sana ambao wanaendelea kufanya poa kinoma noma kwenye swala zima la live performance. So Mbosso ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye live performance na design kama watu wengi hawajawa wakimzingatia, au sio? Na hapa tutachukua reference ya video ambayo ilipostiwa katika YouTube yake Desemba 31 mwaka 2023, au sio? Na ambapo hii ilikuwa bana ni Mbosso Yamaha Concert, Yamaha Come Together Concert Series, ambayo hii ilikuwa ni edition ya 11. So nadhani hizi ni kati ya live performance ambazo zitakuwa memorable kwa watu wengi sana ambao wameshazitizama hizi kutokana na kile ambacho alikifanya Mbosso katika hii concert ya live, ambapo alileta ubunifu mwingi sana ambao alifanya humu ndani, na hii ni kutokana na ubora wake when it comes to utunzi kwanza kabisa, au sio? Ni mtunzi mzuri sana Mbosso, lakini pia ni mwandishi mzuri kinoma noma, na hii ni kutokana na kwamba anakuwa anaweza kubuni vitu vingi sana na of course katika uimbaji wake na utunzi wake ambao vinafanya muziki wako uweze kuwakaa watu na of course kuwa na performance, kuwa na ile body of work yake inakuwa nzuri kinoma noma. Lakini pia ukiachana na hayo yote kwenye when it comes to music, lakini pia when it comes to stage sasa ambapo anafanya live performance, swala la Mbosso kumiliki jukwaa pamoja na kuengage mashabiki ni jambo ambalo of course nilipenda sana, lakini pia kuendana na band, au sio? Hivi ni vitu muhimu sana when it comes to live performance, na of course Mbosso ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiobserve vitu vizuri kinoma noma, na mfano mzuri utaiona katika hii show ambayo nimekutajia hapa, ambayo ilikuwa ni Yamaha Come Together Concert Series edition ya 11 ambayo imechomwa mwaka jana. Hii video sasa hivi ni kama viewers 100,000, milioni 1 na laki, inakimbilia 200,000 sasa hivi kutokana na ubora ambao ameufanya humu ndani Mbosso. So Mbosso bwana katika hii series ambayo ameifanya ya Yamaha Concert Come Together hii bwana, humu ndani bwana amefanya vizuri sana. Kwanza kabisa ameendana na band Jambo ambalo ni gumu sana ni gumu sana. Ukiuliza wasanii ambao wameshawahi kufanya live performance watakwambia kwamba kuendelea na band ama ku maintain, yani the way ambavyo watu wanapiga live na wewe pia unaimba live na wewe pia mwimbaji ukaendana nao ni jambo gumu sana, lakini Mbosso kwake ilikuwa ni kama tu kunywa maji, like it wasn't, yani it wasn't hard for him. Aliflow vizuri sana na akaendana na band, so hii ni excellent sana kutokana na kumaster hii art ya live band na kuendana vizuri na washikaji ambao wanapiga band, au sio? Lakini pia kubalance sauti. Ukitazama hii video ina urefu sana, ina kama almost saa moja ambapo ni dakika 54 na sekunde kama 30 na hivi, au sio? Ni video moja ndefu sana. So it means kwamba ameimba zaidi ya saa moja, na kuimba ndani zaidi ya saa moja kwa live band, na pia sauti yako inakuwa haikauki wala inakuwa haikwaruzi, ni jambo ambalo lazima mpe msanii credit, kwa sababu kuna wengine wanaimbia playback, au sio? Lakini baada ya ngoma mbili tu ambazo anaweza akasimama hata chini ya dakika 10 au chini ya dakika 5, tayari unaona msanii anahema, amepoteza ile concentration, lakini pia sauti yake inakwaruza kinoma noma. Lakini Mbosso aliweza ku maintain hilo. Lakini pia kuengage na fans, jambo ambalo of course hii ni rahisi kwa wasanii kutokana na kuna zile ngoma zako ambazo msanii ukipiga anajua kabisa kwamba hii nitaengage vizuri na mashabiki, lakini Mbosso alifanya in a way ambayo ilikuwa ni tofauti kidogo. Kwanza ilikuwa ni very slow, au sio? Aliweza ku maintain yeye kuimba vizuri, kuimba sawa na band, lakini at the same time kwa connect na fans pia wakaimba naye pamoja, jambo ambalo ni excellent kabisa kwenye live performance, kwa sababu ni jambo ambalo sio rahisi ku maintain na ni nzuri sana when it comes to live performance, na inampa msanii credit kutokana na ubora wake when it comes to live performance. Lakini pia uwezo wake katika kublend in, au sio, kublend in story pamoja na nyimbo zake ambazo ameziimba, kwa maana ya kwamba hafanyi tu live performance kwamba anaimba mwanzo mwisho, lakini pia alikuwa anakata katikati, anatoa story kwamba huu wimbo nilipitia hiki, nilipitia hichi na hichi na hichi, na ndio maana nikapata motivation ya kuandika wimbo, na story ambayo wengi wanaikumbuka, ambayo kuna baadhi ya clips vilisambaa. Nashangaa sijui kwa nini clips zake za kuimba hazisambai, ila nashangaa tu hii clip ambayo inahusiana na yeye. Mbosso bana alikuwa anasema ya kwamba ilibidi akae kimya. Kuna siku ambapo mpenzi wake bana alishushwa katika gari, if I'm not mistaken, au sio, na jamaa ambaye anatoka naye, au sio. So yeye ana mpenzi wake, lakini huyo mpenzi wake pia ana mpenzi mwingine ambaye huyo mpenzi ndio provider. So ilibidi jamaa apige kimya akaosha kutokana na kwamba hana hela. So hiyo ni moja ya mikasa ambayo ilimkuta Mbosso na of course ikammotivate yeye kuandika ngoma. So uandishi wa ngoma wa Mbosso ni mzuri sana, lakini pia ubunifu wake ni mzuri sana na ushairi wake ni uko poa sana. Na hii inamsaidia kwenye live performance kutokana na kwamba anakiimba kitu ambacho anaki-experience, lakini kitu ambacho anakuwa kipo ndani ya uwezo wake, tofauti na kama angekuwa anaimba aina za muziki mingine ambayo kidogo nadhani ingemletea shida when it comes to utunzi pamoja na ubunifu, kwa sababu akiwa katika uimbaji wa huu muziki ambao ameuzoea unampa yeye upana mzuri sana wa mawazo ili kupata kujua ya kwamba anatakiwa hapa aweke nini, lakini ile creativity yake inakuwa ina upana sana, haijabanwa na masuala mazima kama ya lugha ama style ya muziki ama style ya beat ambayo vinaendana na kitu ambacho kinaweza kikampoteza kwenye concentration. So hii inamsaidia sana Mbosso, na ndio maana live performance zake zimekuwa nzuri, kwa sababu ni kama anarudia kile ambacho amekifanya, lakini anakirudia katika ubora zaidi kutokana na kwamba ni kitu ambacho in day day out anakuwa anakifanya kwa ubora ule ule na wa juu zaidi kila siku ambavyo zinazidi kwenda. So Mbosso katika project zake ambazo ameshawahi kuachia, ana Mbosso Khan EP nadhani ndio latest, lakini pia nyuma hapo na album yake ya Definition of Love ambayo hiyo pia zote mbili nadhani project zake zote mbili EP pamoja na album zote Mbosso ameonyesha ufundi wake kutokana na kwamba ukizireview EP hii pamoja na album yake utajua ni kwa jinsi gani Mbosso ambavyo ni tajiri wa mashairi, lakini pia ni tajiri wa melodies, lakini pia ni mshairi na mwandishi mzuri sana when it comes to utunzi wa nyimbo na vitu vingine kama hivyo. So shout out kwa Mbosso kutokana na ubora alionao kwenye live performance, au sio jambo ambalo nchi za wenzetu huko ni kitu ambacho kinaheshimiwa na kupigia chapuo kinoma noma, lakini sisi kibongo ni kama hatuizimii sana kutokana na aina ya muziki ambao sasa hivi una trend, tunaweza tukasema, kwa sababu watu wa dance zamani walikuwa wanapiga sana live, lakini hapo katikati Bongo Flava ilivyokuja kuchanganyika na Afrobeat na vitu vingine kama hivyo ambavyo kidogo tempo iko juu, ilifanya to lose focus kwenye live performance, au sio? Na ndio maana sasa hivi hatufanyi vizuri, na ukitaka kuangalia hizo ngoma kama za mapiano na vitu vingine hauwezi ukaimba live kutokana na kwamba hata kama ukiimba live utaimba vibaya kutokana na kwamba tempo yake kidogo ipo juu. Hata ukislow tempo bado kidogo itajaribu kupeleka faster faster, na kitu ambacho kinaweza kikatuharibia, au sio? So shout out kwa Mbosso kutokana na kwamba amekuwa akifanya hii consistently na kwa ubora kinoma noma. Lakini kitu kingine ni swala zima la investment. Design kama Waandaji wa show hawataki kuinvest kutokana na kwamba hawaipi nguvu sana live band, wanapenda sana playback, au sio? Yani sasa unashangaa kwamba unaipaje nguvu playback ambayo haituingizii, haitupi ile status yetu nzuri ambayo tunahitaji, afu na invest katika playback, jambo ambalo linafanya watu wengi wawe wana blame ama wanalalamika kutokana na hichi kinachotokea. Na of course hii inatucost hiyo tunapoenda huko mbele, kama ambavyo nimekuambia hapo mwanzo kwamba kina Diamond na Zuchu ni wasanii wakubwa, lakini wakienda huko nje wanakosa zile credit kutokana na live performance zao kuwa mbovu ama kutoku kuegemea zaidi kwenye playback. So WhatsApp kuhusiana na hili ambalo nimekwambia, dondosha comment yako hapo chini utuambie nini ambacho unakihisi ama unafurahishwa kutoka kwa Mbosso kutokana na hichi ambacho nimekwambia hapa. Subscribe tuendelee kwa pamoja. Hii ni The Highlands Creation East Africa, mastori exclusive kabisa kama haya yanaendelea kudondoka kila siku iendayo. So hakikisha kwamba video mbili za siku hazikukosi, zaidi ya mbili hazikukosi kwa kusubscribe na kulike. Until next time, peace out.